Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Maseneta wote sasa watasikiliza kesi ya kufurushwa kwa gavana wa Meru Kawira Mwangaza afisini Jumatatu na Jumanne wiki ijayo. Hii ni baada ya maseneta kupinga hoja ya kubuniwa kwa kamati ya watu 11 kusikiliza madai ya wawakilishi wadi dhidi ya gavana Mwangaza. Na kama anavyotuarifu Emmanuel To, gavana Mwangaza anakabiliwa na madai ya ukiukaji wa katiba na utumizi mbaya wa ofisi.
Baada ya kuponea shoka la wawakilishi wadi takriban mwaka mmoja uliopita, Gavana Kawira Mwangaza sasa atakuwa anafika bungeni tena kujaribu kuzuia kuzimwa kwa mwangaza wake wa kisiasa.
Order number 6, notices of motion.
Hii ni baada ya maseneta kuangusha hoja ya kutaka kubuniwa kwa kamati ya watu 11 kusikiza mashtaka yanayomkabili kutoka kwa wawakilishi wadi wanaojaribu kumzimia taa. Spika wa bunge la Seneti Amason Kingi akitangaza kwamba shughuli hiyo itang'oa nanga Jumatatu ijayo.
The Senate shall investigate the matter in plenary on Monday the 19th of August and on Tuesday the 20th of August 2024.
Kabla ya vikao hivyo kuanza, makundi yote mawili ya gavana na wawakilishi wadi yatakabidhiwa stakabadhi muhimu ili kudurusu mawasilisho yote.
3, the clerk to circulate documents received from the parties, including the plenary hearing program, to all honorable senators by close of business on Sunday, the 18th of August 2024, by 5 p.m.
Hapo awali maseneta waligawanyika kuwili kuhusu hoja kubuniwa kwa kamati ya kusikiza kesi hiyo.
To avoid being salamiwad by the Gen Z, Mr. Speaker, it is better nowadays to put things on the open, because committees sometimes in the nature, Mr. Speaker, can sometimes escape the attention of the public, Mr. Speaker.
Njia ile ambayo itachukuliwa ni njia ile ambayo sisi sote tutafuatilia, na sote tuko hapa tutajadiliana na tutaona ni njia ipi inafaa kuelekea.
Having seen some of the reports that have come out of committees, they go beyond just the question of impeachment or not impeachment.
I vote yes.
Mwangaza ameonyeshwa giza safari tatu, mara hii akihitajika kujitetea kwa tuhuma za kukiuka majukumu yake na kuwafurusha baadhi ya wafanyakazi wa kaunti kiholela. Gavana huyo aidha ameonekana kupokea taarifa za kuchunguzwa na maseneta wote kwa bashasha. Emmanuel Toru, runinga ya Citizen, Nairobi.
Kesi.